Okay, ninafahamu.
Sawa sawa, vizuri. Subiri kidogo, kuna watu wanaingia darasani. Dada Muna, hujambo? Hujambo dada Muna? Dada Muna yuko wapi? Hasikii, hasikii.
Abdul, katika darasa iliyopita mimi nilisahau, inamaanisha mwalimu mwenye kalamu ni teacher.
Mwalimu mwenye kalamu? Mwalimu mwenye kalamu, the teacher with a pen ama vipi? Yeah, yani mwalimu ambaye ana kalamu. Tutajifunza leo pia kuhusu na hiyo. Yaani mwenye kalamu, mwalimu mwenye kalamu, the teacher with the pen. Yeah, linki hii hapa, linki ama kiungo cha kujiunga na nakala hiyo au ya darasa hili. Amepata? Sijaona mtu ameingia huku bado, hakuna mtu ameingia. Sawa basi, ndo hii hapa. Sasa tunaweza tukaona katika sehemu hii tunaweza tukaona kwamba darasa tofauti tofauti hapa, mua, KI-VI, jima, mmi, nn, lakini ni ndogo kidogo, kwa hivyo tutaongeza iwe angalau kubwa. Sawa. Ya angalau hivi iko sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo tutafika chini, tulizungumza hapa chini kuhusu ngeli hii ya jana. Unasema nini Maria? Mwalimu mwenye penseli, mwalimu mwenye kalamu? Yani mtoto mwenye kitabu anasoma hadithi. The child with the book is reading a story. Yeah, so hii ni mwenye. Mwenye. Si, unafahamu? Yeah, kuna swali lingine yani kuhusu mwenye.
Mwenye gari ni mimi. The person with car is me.
Mwenye gari tulisema kwamba ni the owner, mtu ambaye anamiliki gari. Mwenye gari ni mimi. I'm the owner of the car. Unaweza kusema mimi ni mwenye gari au mwenye gari ni mimi. Yeah, the owner of the car. Wenye magari ni sisi. The owners of the cars, we are the owner of the cars. You can say sisi ni wenye magari. Same same. Sehemu ya ba tutaangalia enyewe. Enyewe. Enyewe hapa inasema itself. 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 Enyewe. Sasa hapa itakuwa by yourself, myself, himself. Tasema vipi? Nilicheza mpira. Ya, hapa itachukua, tutaongeza W, itakuwa MW, mwenyewe, mwenyewe katika umoja na wenyewe katika wingi kama hivi. Mwenyewe, wenyewe, itself, themselves, ourselves. So mwenyewe ni singular form, wenyewe is in plural form. Mimi nilicheza mpira mwenyewe. So this sentence, nilicheza mpira, I played football mwenyewe, by myself, by myself.
Mimi nilicheza mpira mwenyewe. Without the help of anybody, I played the ball by myself. Wewe ulijifunza Kiswahili mwenyewe. Wewe ulijifunza Kiswahili mwenyewe. You learned Swahili by yourself. Mwenyewe. Ulijifunza Kiswahili mwenyewe. Yeye alijifunza gitaa mwenyewe. Yeye alijifunza gitaa mwenyewe, yani without the help of anybody, mwenyewe tu. Yeye alijifunza gitaa mwenyewe. Wingi, how do we write the plural here? Kaka Hazim, the plural for this sentence, mimi nilicheza mpira mwenyewe.
Sisi
Sisi
tulicheza
Sisi tulicheza
mpira
mpira
wenyewe.
Wenyewe. Sisi tulicheza mpira wenyewe. Sisi tulicheza mpira wenyewe. Sawa sawa, vizuri sana. Sisi tulicheza mpira wenyewe. Wewe ulijifunza Kiswahili mwenyewe. Kaka Ahmed, katika wingi itakuwa vipi? Wewe ulijifunza Kiswahili mwenyewe.
Ndiyo, mimi nilijifunza Kiswahili mwenyewe.
Ya, wewe ulijifunza Kiswahili mwenyewe. Katika wingi.
Oh, okay.
Yes.
Wao, no,
Aha.
nyinyi
Nyinyi
walijifunza Kiswahili
Nyinyi mli
wenyewe. Okay, nyinyi mlijifunza Kiswahili mwenyewe.
Wenyewe. Nyinyi mlijifunza Kiswahili wenyewe.
Mwenyewe.
Sawa sawa. Nyinyi mlijifunza Kiswahili wenyewe. Vizuri sana. Nambari ya pili, hapa sehemu ya cha itakuwa vipi? Sehemu ya cha. Sehemu ya cha itakuwa 3, sehemu ya cha 3. Yeye alijifunza gitaa mwenyewe. Dada Maria, katika wingi itakuwa vipi sentensi hii? Yeye alijifunza gitaa mwenyewe.
Sisi tulijifunza gitaa wenyewe.
Sisi Sisi tulijifunza gitaa wenyewe. Sisi tulijifunza gitaa wenyewe. Sisi tulijifunza gitaa wenyewe. Vizuri sana. Gitaa wenyewe. Tulijifunza wenyewe. Okay, mfano mwingine tutumie
Sisi ama wao?
Samahani, pole sana, pole sana. Maria Wow.
Sisi ama wao?
Mimi naona nimekaa nimechoka leo. Wao walijifunza gitaa wenyewe. Ah, sawa. Wao walijifunza gitaa wenyewe. Mfano mwingine katika kutumia neno mwenyewe, mwenyewe tafadhali. Tumia neno mwenyewe katika mfano wako mwenyewe. Kaka Mark.
Samahani, rudia.
Yeah, another example with the word mwenyewe, mwenyewe.
Wenyewe, sawa. Okay, wenyewe. Sisi
Sisi
tuta Cheza.
Sisi tutacheza.
Tutacheza. Samahani, we there. Sisi tutapika chakula mwenyewe.
Ndio. Sisi tutapika chakula wenyewe.
Wenyewe, wenyewe.
Okay, that's the plural form. Tutapika. Sisi tutapika chakula wenyewe, wenyewe. Sisi tutapika chakula, tutapika.
Wenyewe.
Mfano mwingine, dada Maria, mfano mwingine.
Nitakula wali mwenyewe.
Nitakula wali mwenyewe. Samahani, nitakula wali. Vizuri kaka Hazim, mfano wa tatu.
Ninajifunza Kiingereza mwenyewe.
Ninajifunza
Kiingereza
Kiingereza
mwenyewe.
Mwenyewe. Vizuri sana, najifunza Kiingereza mwenyewe. Tatu, kaka Abdulkarim. Nne, nne.
Mimi nilikuja Kenya.
Mimi nilikuja Kenya. Sema tena, mimi nilikuja Kenya mwenyewe. Aya, vizuri sana. Nani mwingine hajatoa mfano? Kaka Ahmed, mfano mwingine.
Sisi tutaenda kuenda Tanzania wenyewe.
Sisi
Sisi tutaenda kwende
tutaenda
kwenye Tanzania.
Tanzania. Yeah, wakati tunasema majina ya nchi, when you saying the names of countries, just sema Tanzania, hapana kwenye Tanzania. Tanzania.
Oh, sawa.
Yeah, yani, lakini ukisema nchi utasema kwenye nchi ya Tanzania. Lakini ikiwa ni Tanzania peke yake utasema sisi tutaenda Tanzania wenyewe. Sawa sawa. Sasa hapa we have relatives amba, amba. Amba, amba, amba. Okay, amba. This is another one. And oh, okay. These things, they mean the same. This amba and the way you use this relative amba and this o is this the same. So just choose which one you want to use in the case. Amba in Swahili this is called kirejeshi amba. Kirejeshi amba. Yani this is Someone that you are referring to, someone or something that you are referring to. Okay. We can say example here, moja. No, okay. First of all, this one will take, we take add this ye, ambaye, and ambao. So we add this, if it's singular form, amba will add ye in singular form, and we have the other one, plural form, add o in the plural form, o. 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 Sawa sawa. Mwalimu ambaye. Mwalimu ambaye anafundisha Kiswahili. Teacher who is teaching Swahili. This ambaye. Mwalimu ambaye anafundisha Kiswahili. The teacher who is teaching Swahili. Plural, walimu ambao wanafundisha Kiswahili. Teachers who are teaching Swahili.
Ambao wanafundisha.
Yeah. Mwalimu ambaye anafundisha Kiswahili, walimu ambao wanafundisha Kiswahili. So this is teachers who is teaching Swahili, teachers who are teaching Swahili. Ambaye, ambao. As well, so this is also, you need to add something in front here. We're just using example, but when you're speaking, you just say a complete sentence. Okay, Maria, can you say something about the teacher who is teaching Swahili?
Mwalimu ambaye anafundisha Kiswahili ni Mwalimu Abdulkarim.
Okay, ni Abdulkarim, sawa? Ni Mwalimu Abdulkarim. Mwalimu ambaye anafundisha Kiswahili ni Mwalimu Abdulkarim. Haya, wingi. Maria, tutasemaje kwa wingi? Walimu ambao wanafundisha Kiswahili?
Walimu ambao wanafundisha Kiswahili wako shuleni.
Yeah, just sentence hii ya kwanza weka katika hali ya wingi. Unaweza kuongeza mtu mwingine, pengine mwalimu mwingine, Karim na nani?
Walimu ambao wanafundisha Kiswahili ni walimu Abdulkarim wa na sijui na nani.
Can I say walimu ambao wanafundisha Kiswahili ni wazuri?
Ndiyo. Walimu ambao wanafundisha Kiswahili ni wazuri. Ni kweli kabisa.
Wazuri.
Sawa. So here we can say mwalimu ambaye anafundisha Kiswahili ni Mwalimu Abdulkarim. Walimu ambao wanafundisha Kiswahili ni Walimu Abdulkarim na Jesse. Okay. Tutaangalia nyingine, mfano mwingine. One. One A. Nambari ya pili. Mtoto ambaye anacheza ameshiba. Ameshiba. Kushiba is to get full. You know, when you've eaten, we say nimeshiba, I am full, nimeshiba. Okay, mtoto ambaye anacheza ameshiba. Katika hali ya wingi tutasema watoto ambao wanacheza wameshiba.
So the first one, mtoto ambaye anacheza ameshiba. The child who is playing is full, ameshiba. The other one, watoto ambao wanacheza wameshiba. The children who are playing are full, wameshiba yani. So this is already complete. We added the word kushiba, ameshiba. Mfano wa tatu itakuwa hivi. Mwanafunzi ambaye anaongea Kiswahili. Mwanafunzi ambaye anaongea Kiswahili. Okay, sema kitu fulani kuhusu mwanafunzi huyu. Kaka Mark, mwanafunzi.
Kwa wingi wanafunzi ambao
Yani, yani, we need to complete that sentence.
Wingi ya ambao.
Yeah, mwanafunzi ambaye anaongea Kiswahili. You say something about this student. What has he done?
Wanafunzi ambao
Ndio.
Wanasoma
Ndio.
Kiswahili.
Wanafunzi ambao wanasoma Kiswahili. The first one, mwanafunzi ambaye anaongea Kiswahili. Yeah, can you say something about this student? What has he done?
Can I say mwanafunzi ambaye anaongea Kiswahili ana vizuri baadaye?
Ana vizuri baadaye? How? Ana vizuri. What does just do you mean ana vizuri baadaye?
Mwanafunzi ambaye anaongea Kiswahili, I need to say to complete that he has a good future.
Ah, sawa. Atakuwa vizuri ama
Atakuwa vizuri baadaye.
Maisha mazuri.
Unaweza jaribu mwalimu?
Ndio.
Mwanafunzi ambaye anaongea Kiswahili kila wakati.
Yani, okay, the word here you need to complete. Yani this sentence, like when you say English, mwanafunzi ambaye anaongea Kiswahili, the student who is speaking Swahili. So when you tell someone, okay, the student who is speaking Swahili, then you keep quiet.
Can I try?
You need to add something.
Mwalimu, can I try?
Yes, ndio.
Anatoka Kenya.
Anatoka Kenya. Sawa sawa, vizuri. Anatoka Kenya. Anatoka Kenya. Okay. Wingi.
Wanatoka Kenya.
Wanatoka Kenya. Wanatoka Kenya. Sawa sawa. Zoezi. Hapa kuna zoezi sasa. Zoezi is an exercise here. Let's try to do this. Tumia kirejeshi amba. Tumia kirejeshi amba kuunganisha sentensi hizi. Tumia kirejeshi amba. Use this to join these sentences.
So I write the sentence here. We use kirejeshi amba to join them. Let's try and see. Tumia kirejeshi amba. Okay, the first one is the first sentence. I write two sentences. We join them using kirejeshi amba. Moja, 1A. Mkulima analima. 1A, mkulima analima. 1B, mkulima mwenye bidii. Mkulima analima. The farmer is cultivating. The second part is mkulima ni mwenye bidii. The farmer is hardworking. So we need to join them using amba. Yeah. Mkulima analima, mkulima ni mwenye bidii. Ndiyo, dada Maria, jaribu.
Wakulima ni wenye bidii.
Yani, we need to join this sentence. You see this sentence? Tumia kuunganisha. Kuunganisha means to join. We need to join this sentence A and B into one sentence using amba.
Mkulima ambaye analima ni mkulima mwenye bidii.
Okay, mkulima ambaye analima ni mkulima mwenye bidii. So when you're joining, it's not necessary to repeat the words, okay? Just use one word is enough. So we don't repeat mkulima mwenye bidii again, sawa? Mkulima ambaye analima Ni mwenye bidii.
Sawa.
Sawa sawa, vizuri. Mkulima ambaye analima ni mwenye bidii. Nambari ya pili. A. Nambari ya pili. Mtoto anasoma vizuri. Mtoto anasoma vizuri. Sentensi ya pili inasema mtoto atapata zawadi. Mtoto anasoma vizuri. The child is reading well or is studying well. Mtoto atapata zawadi. The child will get a gift. Cha, Kaka Abdulkarim, join them.
Watoto ambao.
Watoto ambao, ndio. No, what we're not making plural form. We're just joining the sentence Into one sentence using amba.
Single. Okay. Mtoto ambaye
Mtoto ambaye
atapata kwenye zawadi.
Again, Again, mtoto ambaye
Mwenye zawadi. Atapata
anasoma vizuri pata zawadi. Vizuri sana, vizuri sana. Tatu A, tatu A, rais anaongea. Rais anaongea sasa. Ba, rais ni wa Uturuki. Rais anaongea sasa. Rais ni wa Uturuki. Katika sehemu ya cha tuunganishe sentensi hizi kuwa sentensi moja kutumia amba. Nani atajaribu? Kaka Ahmed Musa?
Kaka Ahmed, rais anaongea, rais wa Uturuki.
Rais ambayo anaongea sasa
Rais ambaye
ni rais wa Turki.
sasa Ni
Anaongea rais ambao anaongea sasa ni rais wa Turki.
Yeah, we just say ni rais wa Uturuki. Okay, we don't repeat the word rais.
Ni rais wa Uturuki.
Yeah. Rais ambaye anaongea sasa ni wa Uturuki.
Ni wa Uturuki.
The president who is speaking now. Rais ni wa Uturuki is of Turkey. Ni wa Turkey. Turkiye. Sawa sawa. Mifano, tupate mfano mmoja mmoja kwa kila mmoja wenu, tusikilize mfano wenu. Moja, dada Maria, tupatie mfano mmoja, mifano zaidi. Moja, dada Maria, tumia amba, just use amba or in a sentence and let's see.
Sawa. Sawa. Wapishi ambao wanapika chakula ni wapishi wa Faransa.
Wapishi ambao wanapika chakula ni wapishi wa
Faransa.
Faransa. Okay, wapishi ambao wana ni wapishi Faransa like this, wa Faransa. Just
Ndiyo.
Wafaransa, sawa, Wafaransa. Sawa, vizuri sana dada Maria. Nambari ya pili, kaka Ahmed. So Maria sentence, wapishi ambao wanapika vyakula ni Wafaransa. The cooks who are cooking food are French. Sawa kaka Ahmed, jaribu mfano mwingine. Sawa sawa kaka Abdulkarim. Kaka Abdulkarim yuko wapi? Kaka Abdulkarim. Kaka Hazim, jaribu mfano mmoja. Tumia, you can use either arm ambao to just speak a sentence. One sentence.
Mwalimu, naweza jaribu?
Yeah, jaribu.
Can I say walimu ambaye
Walimu
walimu ambao
ambao
wanafundisha Kiswahili ni Watanzania.
Nzuri. Walimu ambao wanafundisha Kiswahili ni Watanzania. Sawa sawa. Sawa Ahmed, jaribu mfano mwingine Ahmed.
Watoto ambao
Watoto ambao
wanacheka
wanacheka
ni wajinga.
Wajinga. Sawa sawa. Watoto ambao wanacheka ni wajinga. Sawa sawa.
Nani hajatoa mfano? Sawa. Vizuri sana. Tutaendelea hapa. Sawa sawa. Endelea. So this all them are in plural form. If you want to say in plural, in singular form, wapishi ambao wanapika vyakula ni Wafaransa. Mpishi ambaye anapika chakula ni Mfaransa. Mwalimu ambaye anafundisha Kiswahili ni Mtanzania. Mtoto ambaye anacheka mjinga. This is for this class mua. The ask for this class mua. Sasa tutaangalia ngeli ya KI-VI. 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 What you need to know about this, we have some features of this class. Moja ni nini? Majina ambayo key, you see, they start with key. They start with key in singular form. Na V katika wingi. Yeah. So ki in singular form and v in plural form. Mifano. Okay, examples. Give me examples. V. Ndio. Maria, Kitabu.
Kitabu. Kitabu. Kitabu.
Wingi vitabu.
Vitabu.
Na nyingine?
Kikombe, vikombe.
Kikombe.
Kombe.
Vijiko, viti.
Vijiko. Vijiko. Nyingine? Nyingine?
Kitanda.
Kitanda. Kitanda. Kitanda, vitanda. Kitanda, vitanda. Sawa? Kitanda, vitanda. Kitanda, vitanda. Sawa sawa. Kitanda, vitanda.
Kiti, viti.
Kiti, viti. Viti. Mfano mwingine?
Kiatu. Viatu.
Meza.
Viatu, viatu.
Meza.
Meza, meza inaanza na ki? Haianzi na ki.
Tunaenda neno ki. Oh.
Ah. Nafaa kuanza na neno ki yani. Mbili, majina ambayo huanza na CH katika umoja na V Y katika wingi.
Mfano kaka Ahmed, CH katika umoja, VY katika wingi. Those
Okay. Ninasoma kitabu Ninasoma kitabu chambayo.
Eh? Changu, chumbani, Chumba.
Kitabu chambayo.
So the word is chumba. Chumba, vyumba. Chumba is a room.
Vyumba.
Vyumba are rooms. Vyumba. Chumba, vyumba. Chumba, vyumba. Okay. Any other?
Chakula, vyakula.
Chakula vyakula.
Chakula, vyakula. Sawa.
Chuo, vyuo.
Chuo, vyoo. Sawa. We also have chuo, vyuo. Chuo, vyuo. Sawa sawa.
Cheti. No.
Chuma is a metal. Chuma.
Cheti.
Chuma, vyuma. Chuma, vyuma. We also have the word chandarua, which is mosquito net. Chandarua. Chandarua, vyandarua. Chandarua, vyandarua. Chandarua, vyandarua. Sasa majina katika ngeli hii sawa, majina katika ngeli hii yanaanza na okay, nambari ya tatu. Okay, baadhi ya sehemu za mwili kama vile some of the body parts they should be starting with key. Okay, in V. Some of the body parts that start with key, singular form, and V, plural form. Ndio.
Kichwa.
Kichwa.
Kichwa, vichwa. Any other?
Yeah.
Vichwa, kidole. Ah, chest, kifua, kifua, vifua. Alafu nne, mfano wa nne, majina hali ya udogo. Okay, hali ya udogo, this is diminutive forms. You know, diminutive forms we have in Swahili, udogo means diminished, to diminish something, diminished form. So we have a feature where when you want to criticize something, you want to praise something its size, you can use this hali ya udogo feature. So everything that is diminished will fall into this class. Example here is mtoto. Mtoto is a child, but if it's a small child, you want to, maybe you're saying something that and you want to praise the child, maybe has done something good, or you want to criticize the child, maybe has done something bad, then you can use the word ki, kitoto, kitoto.
Toto, vitoto, a small child. Normally it's not used often, but we have this feature, kitoto, vitoto. If the what we have kalamu, every word that is diminished will just fall here. Kalamu, vikalamu. If the word is starting with ki, we add g. Kijitabu, small book. Vijitabu, a very small book. So you are diminishing it. Very small book. Kijitabu, vijitabu. This is a language feature. It's not that when the book is small, you say kijitabu or vijitabu. You can still say kitabu, vitabu. But if you love it very much, you sing, exaggerating about the book. Now you can say kijitabu, vijitabu. Yeah, hiyo. Sasa these are some of the examples for this part here. Angalia mifano hapa itakuwa vipi? Agreement. Agreement of this KI-VI class with Swahili verbs. Swahili verbs. Tutasema hivi moja. Tuchukua Yeah, KI-VI.
KI-VI.
It takes KI-VI. KI-VI. It's take KI-VI for this part. Okay, moja. Kikombe kimeanguka. The cup has fallen. Kikombe kimeanguka. What's the plural for this sentence? Kaka Ahmed?
Vikombe vimeanguka.
Vikombe vimeanguka. Vikombe vimeanguka. Sawa sawa. Vikombe, cups have fallen. Vikombe vimeanguka. Ya pili tunasema kiti kimevunjika. The chair is broken. The chair is broken. Kiti kimevunjika. Wingi, how will be the plural form? Wingi. Nani?
Viti.
Viti. Tena? Dada Fatma?
Viti
Sema tena, sisi vizuri.
Viti vimevunjika.
Viti vimevunjika. Sawa sawa, vizuri. Viti vimevunjika. Tatu, kitabu kimepotea. A book is lost. Kitabu kimepotea. Kaka Hazi, wingi.
Vitabu vimepotea.
Vitabu vimepotea.
What is the stem of the verb here? The root of the verb, the infinitive of the verb.
The root of the verb here is okay, the root of the verb is kupotea, kupotea.
To get lost. Kupotea.
Yes.
Asante.
Sawa. Vitabu vimepotea. Vitabu vimepotea. Books. Vitabu vimepotea.
Mwingine, nambari ya nne tunasema kichwa kinauma. Kaka Ahmed, wingi. Kaka Abdulkarim, kichwa kinauma.
Vichwa vinauma.
Kichwa, the head is paining, heads are paining. Kichwa inauma. Sawa sawa. So vinauma. Tano. Tano. Tano, tutasema tano tutasema nini? Tano tutasema itakuwa vipi? Tano. Tano itakuwa kiatu. Kiatu kinanunuliwa. The shoes is being bought. Kiatu kinanunuliwa. Means the book is being the shoe is being bought. Maria, katika wingi itakuwa vipi? Katika wingi. Wingi.
Mwalimu, there is a voice who interrupting.
Let's mute if we're not talking. Okay. Maria, jaribu.
Viatu vinanunuliwa.
Viatu vinanunuliwa. Viatu vinanunuliwa. Viatu vinanunuliwa. Sawa sawa. Vizuri sana. Viatu vinanunuliwa. Mfano mwingine, your another example from the KI-VI class. Try. Any example?
Kisu.
Kisu. Yes, kisu.
Kisu, visu.
Yeah, kisu, visu. So we need example in a sentence. Kisu. What has been done with kisu?
Kisu, kisu, visu.
Kisu kimeharibisha.
Kisu kimeharibika. The knife is broken. Kisu kimeharibika. The knife is broken. Plural form, wingi itakuwa vipi?
Visu vimeharibika. Visu vimeharibika.
Visu vimeharibika. Vizuri sana. Visu vimeharibika. Vimeharibika. Sawa sawa. So this is how these nouns agree with the verbs. In singular, they take ki. So this is a verb. Kimeanguka, it has fallen. So we take ki here, singular form. V here, plural form. Same, same. Kimevunjika, it's broken. Vimevunjika, they are broken. Kimepotea, it's get lost. Vimepotea, they have get lost. They've got lost. Sawa sawa. Tutaendelea hapa ni kisu kimeharibika, visu vimeharibika.
Nambari ya pili ni agreement with demonstratives. Demonstrative. Okay, demonstrative, they show where something is. This, that, this, those. And we say in Swahili we have three forms. I put a table here. Just let me add a table here. Sawa sawa. Kuna table hapa moja, tutasema nini? Karibu, mbali kidogo, a little bit far, mbali kidogo, mbali sana, very far. Tutachukua mfano kitabu, kitabu, kitabu. So this is umoja, umoja, wingi. Umoja is singular form, umoja. The word is kitabu, a book. What's the plural for kitabu?
Vitabu.
Vitabu, sawa, vitabu. Kitabu, vitabu. Sawa, tutasema karibu hapa itakuwa ni karibu. When the book is very near to you, you can touch the book. You say kitabu hiki. Kitabu hiki. Kitabu hiki. So we use hiki.
Sabina.
Let me just write full sentence. Hiki ni kitabu. Hiki ni kitabu. Hiki ni kitabu. It's near you, you can touch.
Hiki ama huyu, mwalimu?
Huh?
Huyu.
Huyu, we talked about huyu in the previous lesson. Huyu is mua class. Things that are living. Animals, human beings, birds, insects. We will say huyu. But if you say huyu ni kitabu, then it means this kitabu is alive, is an animal, is a person.
Okay, sawa sawa.
But if it's a member of this class, we say the classes affect, this classes affects every aspect of the other parts.
Asante.
So this is how it affects the demonstrative, this KI-VI class. It takes, we say hiki. Hiki ni kitabu. Just KI-VI will take hiki, hiki. This is a book. Hiki ni kitabu.
Hiki ni
Wingi itakuwa hivi, hivi. Hivi ni vitabu. Hiki and hivi. Now this book is near you, okay? The book is near you. If the book is mbali kidogo, a little bit far, mbali kidogo, a little bit far, we'll say hicho, hicho. Hicho ni kitabu. Hicho ni kitabu. That is a book. Hicho. But if there are many, we say hivyo ni vitabu. Hivyo ni vitabu. Hivyo. Those. Those are book. Hicho, that is a book. Hivyo, those are books. Hivyo ni vitabu. Halafu kuna mbali sana, very far. You just point that one. Say kile, kile Kile ni kitabu. Kile ni kitabu. Kile ni kitabu. Kile ni kitabu. Vile ni vitabu. Vile ni vitabu. Kile ni kitabu, vile ni vitabu. Kile, vile. Sawa sawa. Let's say kikombe. Hiki ni kikombe. Wingi itakuwa vipi? Hiki ni kikombe. If the many.
Hivi ni vikombe.
Hivi ni vikombe. Hivi ni vikombe. Sawa sawa. Kikombe, vikombe. Hiki ni tuseme nini? Hiki ni kioo. Kioo is a mirror. You remember in the class about things in the house. Kioo. Hiki ni kioo. Katika wingi, Maria, itakuwa vipi katika wingi? Hiki ni kioo.
Hivi ni vioo.
Hivi ni vioo. Sawa sawa. Kaka Abdulkarim, hiki ni kidole. Hiki ni kidole. Hiki ni kidole. Wingi?
Hivi ni vidole.
Hivi ni vidole. Sawa sawa. Kaka Hazim, if it's mbali kidogo, do we say hiki, hicho, or we say kile? Mbali kidogo, a little bit far.
Hicho.
Hicho. So say the entire sentence, kidole.
Hicho ni kidole.
Hicho ni kidole. Na hapa itakuwa vipi? Hapa.
Hivyo ni vidole.
Okay. What about when it's here?
Kile ni kidole.
Kile?
Kile ni kidole.
Kile ni kidole. Wingi, wingi.
Vile ni vidole.
Vile ni vidole. Vizuri sana. Kile ni kidole, vile ni vidole. Sawa sawa. Vile ni vidole. Kile ni kidole, vile ni vidole. Okay. Sawa sawa. Vizuri sana. Kile ni kidole, vile ni vidole. Sawa sawa. Okay. More example. Any example you can give for mbali kidogo, mbali, any example. Even if it's karibu, you give example, you say the plural for it. Mbali kidogo, mbali sana. Yeah, for the nouns in the KI-VI class. Jaribu, Dada Maria, Kaka Hazim, Dada Fatma, Abdulkarim, Ahmed. Jaribuni. One more example, one example, one example. Let's try.
Hiki ni kiti kimevunjika.
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Okay. Kaka Abdulkarim?
Do you make sentence?
Yes, yes. Yeah, try to make a sentence with the any part in KI-VI class. We just either hiki ni, then you put the name of that thing.
Hivi ni vitanda.
Hivi ni vitanda. Sawa sawa.
Vimevunjika.
Vitanda vimevunjika.
Okay. Vitanda vimevunjika, vitanda. Sawa, let's make these sentences in plural form. Kitanda hiki Kaka Abdul Hazim, kitanda hiki kimevunjika. Plural. Wingi.
Vitanda hivi
Hivi
vimevunjika.
Vitanda hivi vimevunjika. Sawa sawa. Nambari ya pili, tutasema nini? Kikombe kile kilipotea jana. Wingi, kaka Ahmed. Kikombe kile, kaka Ahmed. Kikombe kile kilipotea jana. We need to make it plural form. Kaka Ahmed hayuko. Sawa, kaka Abdulkarim, jaribu.
Vikombe vile
Vikombe vile
vilipotea jana.
Vikombe vile vilipotea jana.
Ina sentensi.
Yeah, sawa, vikombe. Una sentensi?
Yeah.
Okay, sema.
Hicho kisu
Hicho kisu.
Hicho kisu.
Ameanguka.
Hicho kisu
Ameanguka.
Ameanguka. Okay, what's the problem with this sentence? Sentence hii ina makosa gani? Hicho kisu ameanguka. Kaka Hazim, kuna makosa gani?
Kisu Kisu hicho.
Hicho
Hicho kisu Kimeanguka.
Kisu hicho.
Kimeanguka. We don't say ameanguka. Ameanguka we left in the other class, mua class. For people, animals, mtu huyo ameanguka. But if it's ki, v, we say hicho kisu kimeanguka. That knife has fallen. Kimeanguka. Wingi itakuwa vipi? Wingi?
Visu vimeanguka.
Hivyo.
Visu, hivyo visu, hivyo.
Visu hivyo vimeanguka.
Vimeanguka. Sawa sawa, vizuri. Visu hivyo vimeanguka. Sawa sawa. Mfano mwingine tutasema nini? Kitabu kile, kitabu hicho. Kitabu hicho, kitabu hicho kitanunuliwa. That book will be bought. Kitabu hicho kitanunuliwa. Wingi? Plural. Dada Maria, jaribu. Nasema kozi hii ya Kiingereza inachukua miezi mitatu
Vitabu.
Vitabu hivyo
elfu mia Tanzania kwa mwezi.
Vitanunuliwa.
Vitabu hivyo vitanunuliwa. Vitabu hivyo vitanunuliwa. Those books will be bought. Vitanunuliwa.
Sawa, vitabu hivyo vitanunuliwa. Those books will be bought. Sawa sawa. Hivyo and hicho, hivyo. Okay, let's discuss our last part today is possessives. Possessives, these are things like mine, yours, his. Possessives. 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 Sawa sawa. Agreement with possessives. Possessives here. Agreement with possessives. Sawa sawa. Vizuri. Give agreement with possessives here. Okay. Wait. Possessives. So possessive are things like, you remember possessive when you say jina langu, angu. If it's mimi, you will say angu. Mine. Wewe will be ako. Sisi, yeye. Yeye will say ake.
Ake.
Vizuri. Sisi, ours, how do you say ours? Etu.
Etu.
Nyinyi,
Enu.
Enu. Enu. Enu. And wao?
Au.
Wao will say ao. Wao. Ao. Ao. Wao, tutasema ni ao, ao. Sawa sawa, vizuri sana. Wao, ao. Wao ni ao. Sawa sawa. Basi tutaendelea hivi, tutasema for these parts, we put this table here again. Yeah. So we have umoja and wingi, the singular plural form. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, and we have here is nyinyi and wao. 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 Tutasema vipi? Tutasema hivi: umoja, singular form, wingi, plural, wingi. Kitabu, kitabu changu. So this one takes CH, singular form, plural form. CH singular, VY plural. Kitabu changu, what's the plural? Kitabu changu. Vitabu.
Vyangu.
Vitabu vyangu. Vitabu vyangu. My books, vitabu vyangu. Wewe, kitabu chako, your book, plural form. Kaka Hazim, kitabu chako.
Vitabu vyako.
Vyako, your books, vitabu vyako. Sawa, vitabu vyako. Yeye, kitabu chake. Kitabu chake.
Kitabu chake, plural.
Vitabu vyake.
Vitabu vyake. Vitabu vyake. Vitabu vyake. Vitabu vyake. So this is vyake, VW. So anything in this class, KI-VI, will always take this. Changu, chako, chake. Vyangu, vyako, vyake. Sisi, vitabu. So if it's one book, we say kitabu, kitabu, our book, our book. How do we say our book? Kitabu chetu. Our book, like this. Plural form, plural form.
Vitabu vyetu.
Vitabu vyetu, our books. Vitabu vyetu. Sawa sawa, vizuri. Vitabu vyetu. Nyinyi, nyinyi, nyinyi.
Kitabu chenu.
Kitabu chenu, your book.
Vitabu vyenu.
Vitabu vyenu. Your books, your books. Vitabu vyenu. Kitabu chao.
Chao.
Vitabu, kitabu chao.
Vitabu,
Vitabu vyao.
Vitabu vyao.
Vyao.
Vyao. Kitabu chao, vitabu vyao. Yeah, like this. Vitabu vyao. Kitabu chao, vitabu vyao. Sawa sawa. Kitabu changu, vitabu vyangu. Kitabu chako, vitabu vyako. Kitabu chake, vitabu vyake. Kitabu chetu, vitabu vyetu. Okay, let's say andika kwa wingi, write in plural. Hiki ni kitabu changu. How do we write this in plural form? Hiki ni kitabu changu.
Hivi ni vitabu vyangu.
Hivi ni vitabu
Ni vyangu.
vyangu. Yeah, you can say hivi ni vitabu vyangu, vitabu vyangu. But if you want to make everything plural form, like you also change changu, yani you want to say this is my book, these are our books. These are our books. You can as well say hivi ni vitabu vyetu. Like this. Hivi ni vitabu vyetu. These are our books. Sawa? Hicho ni kikombe cha mwalimu. Kikombe cha mwalimu.
Hiki, hicho, hivyo ni vikombe vya mwalimu.
Vya
Vya mwalimu.
Walimu.
Mwalimu.
Walimu.
Walimu. So you see, when you want to say off, you just use this cha. The cup of the teacher, cups of the teachers. Kile ni tunaweza kusema kile ni kioo cha Maria. Kioo cha msichana.
Vile, vile, vile.
Vile ni vioo.
Vile ni vioo.
Vya msichana.
Vya wasichana, like this. Wasichana. We make the plural as well.
Wasichana.
Vile ni vioo vya wasichana. Sawa? Sawa sawa. Vizuri. In the next lesson tutakutana tena, tutaongea kuhusu KI-VI and the agreement with other aspects of Swahili words. Yeah, so just here we talked about up to here agreement with possessives. Then you can compare this with the one we learned in the previous lessons, the possessives for mua class, wangu, mtoto wangu. But here we say kikombe changu, changu. So when you hear someone using changu and you just understand this is KI-VI class. This is for KI-VI because starting with ki. Sawa? Basi tutakutana kesho. Tutakutana Ijumaa. Sawa. Kwa heri.
Sawa.
Mwema.
Nina swali.
Ndiyo, tafadhali Maria.
You say plural form, hivyo ni vikombe vya mwalimu. Can I say hivyo ni vikombe cha mwalimu?
Just kikombe cannot be cha. Kikombe, vikombe cannot be cha because cha is singular form. Cha is singular form.
Vya mwalimu.
Yeah, you can say vikombe vya mwalimu. It's okay if the teacher has many cups. And also, it's okay if there are many teachers and they have many cups. You say vikombe vya walimu. Yeah, it's okay. Completely okay. Sawa? Swali lingine?
Sawa.
Sawa sawa. Vizuri sana. Basi nawatakia usiku mwema, wakati mwema.
Yo, pia kwaheri.
Kwaherini, kwaherini.
Kwaherini.
Kwaherini.